Matumizi ya vyakula vya sukari mara kwa mara, kwa mfano pipi, soda, kashata, hupelekea meno kutoboka. Sawa eh? Haya, ya pili, usipopiga mswaki vizuri nyumbani asubuhi na usiku kabla ya kulala, hupelekea fizi kutoa damu na mdomo utanuka harufu mbaya. Hiyo ni ya pili, si ndio? Haya, ya mwisho, endapo utaumwa na jino, umwambie mzazi au mlezi akupeleke hospitali ukatibiwe.
Akizungumza na waandishi wa habari, daktari wa meno kutoka hospitali ya Arahma Mohamed Abdalla amesema ikiwa lengo la hospitali hiyo ni kutoa huduma kwa jamii, wamekuja na kampeni kupitia skuli mbalimbali za Unguja na Pemba kwa ajili ya kutoa elimu ya afya ya kinywa na meno kwa wanafunzi.
Kampeni hii ina malengo mawili makuu. Moja ni sehemu ya hospitali ya Rahma kutoa huduma kwa jamii, lakini chengine ni kuwaangalia watoto, kuwafundisha namna ya kuepuka matatizo ya kutoboka kwa meno, matatizo ya fizi, lakini pia kuwachunguza watoto na kugundua matatizo walionayo. Katika uchunguzi huu tutawaangalia watoto kuhusiana na meno yaliyotoboka, tutaangalia watoto matatizo ya fizi, pia tutaangalia watoto mpangilio wa meno. Kwa watoto ambao tutagundua na matatizo, tutawaandikia barua wazazi na kuwajulisha tatizo lilonalo mtoto, ili mzazi amlete katika hospitali na kuhudumiwa.
Akizungumza kuhusu mpangilio wa meno, Daktari Diana Karim amesema bila kuweka meno katika mpangilio mzuri hupelekea meno kutoboka na kutoa damu.
Tunawaangalia wanafunzi kama wana tatizo ya mpangilio wa meno, kwa sababu hiyo shida inatokea kama mtoto akiwa na meno yametokea mbele sana, akijigonga kidogo meno yanaweza yakavunjika. Pia meno yakipandana, wakati wa kupiga mswaki inakuwa ngumu sana kusafisha kila sehemu ya jino. Hii inasababisha meno kutoboka na fizi kutoa damu. Hiyo tatizo inatibika na matibabu yanapatikana hospitali ya Rahma.
Nao baadhi ya wanafunzi wa skuli ya msingi ya Kiembe Samaki wamezungumza jinsi walivyopokea elimu hiyo ya afya ya meno waliopatiwa kama wanavyoeleza.
Kuja madaktari kuja kutufundisha afya ya meno na tumepata umuhimu wa kupiga mswaki. Wengine wanapiga mswaki haraka haraka, kwa hiyo na tupunguze kula vyakula vya sukari.
Amekuja kutuchunguza meno, afya yetu ya leo. Tumeambiwa tupunguze vyakula vya sukari kama halua, visheti, peremende na soda.
Kutokana na matatizo ya meno, kwani ni sehemu kubwa ya gonjwa linalosumbua watoto kuanzia umri wa miaka 9 mpaka 14. Hivyo kama hatua za makusudi hazijachukuliwa mapema kwa watoto, itaathiri afya ya meno maisha yao yote. Pasco Godfrey, ZCTV Habari.